Mimi na wewe tuokolewe, mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu, ili tutembee pamoja na yeye. Kwa hivyo tunapoishi jinsi ulivyo, kama huendi kanisa, mwalimu amesema hapa, wengi hawaendi makanisa, na nimeona wengi hawaendi makanisani, lakini tafuta kanisa uende. Si masaa mawili tu, si masaa mawili kwa ibada. Sasa masaa mawili yanakugharimu nini? Wenzako aligharamika kapanda juu ya nini? Ya mkuyu. Yesu akagharamika kafa kifo cha aibu na uchungu pale msalabani. Wewe kukaa masaa mawili kanisani kuna tatizo. Nenda kanisani masaa mawili, nenda na shughuli zako. Ile siku ambayo Mungu mwenyewe atakuwa amekubali kwamba sasa uachane naye akuvute kwake, utakuwa kama Zakayo, utapanda juu ya mkuyu mwenyewe. Hakuambiwa na mtu apande, lakini kwa sababu ule ukuu wa Mungu ulikuwa unashuhudiwa ndani yake, akatambua dhambi zake na makosa yake, akaamua kumrejelea nani? Mungu wake. Ndipo akagharamika akapanda wapi? Juu ya mkuyu. Na wewe siku yako itakapofika, hakuna mtu atakwambia we lazima uokoke, piga magoti nikuombee. Mwenyewe utamtafuta mtumishi wa Mungu akuombee. Kwa hivyo hata kama atakuwa wapi, utagharamika uende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo umpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Katika masomo yako mtangulize Mungu ili aendelee kufungua akili yako na mawazo yako yamwelekee Kristo. Afungue macho yako ili unaposoma ukione unachokisoma na ukielewe. Mwalimu anapofundisha darasani umusikie na umwelewe chenye anakufundisha, ili sasa katika masomo yako na mitihani yako Mungu akufanikishe. Lakini mtangulize nani? Mungu kwa kila unalolifanya. Uwe mwaminifu na uwe mtiifu na mnyenyekevu. Sawa sawa. Na uwe mtu wa kusamehe na kushukuru Mungu. Kuna watu wawili walikuwa hawa watu wahitaji wanaombaomba. Sasa walikuwa wakienda kwa mfalme kila asubuhi wanaomba wapewe chakula. Wakaenda wakiomba, yule mmoja akipewa anasema asante sana mfalme. Yule mwingine akipewa anaambia asante Mungu na kushukuru, maana umemtumia mfalme anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mara mbili hizo eh? Yule anasema asante mfalme maana umenishughulikia, na yule anasema nakushukuru Mungu maana umemtumia huyu awe msaada kwangu. Sasa lile neno likawa linamkera sana yule mfalme. Baada ya kuwa nishukuru mimi, anamshukuru Mungu. Yeye Mungu anamuona. Yeye Mungu ndiye amempatia. Lakini anajua kwamba ni Mungu ndiye amenena na moyo wa huyu mtu anisaidie mimi. Kwa hivyo kila kipewa anamshukuru Mungu. Sasa yule mfalme akasema ngoje nitamtengeneza. Sasa akaagiza watengenezewe mikate. Ule mkate mmoja uwekwe dhahabu ndani na ule mwingine usiwekwe kitu. Haya, akatengenezwa. Alipoenda akachukua ile mikate, ule wa dhahabu akampa yule ambaye akimpa kitu anamwambia na kushukuru mfalme, asante sana, uishi milele. Ule ambao haukuwekwa dhahabu akapewa huyu mwingine ili endelee kuomba omba. Sasa walipopewa kila mmoja akapokea, akashukuru vile ambavyo amezoea kushukuru. Wakatoka na mikate yao, kufika njiani barabarani, yule aliyepewa mkate umewekwa dhahabu akasikia ile mkate ni mzito. Akamwambia yule mwenzake, huu mkate unaonekana haukuiva vizuri, basi tubadilishane, maana mimi kila kitu ambacho kuiva vizuri tumbo lanisumbua. Wakabadilishana. Walipobadilishana wakaenda kufika kule, yule kukata mkate hivi, kumbe ndani kuna dhahabu. Asubuhi yule jamaa akarudi tena kwa mfalme, yule mwingine hakurudi. Sasa alipofika mfalme akashangaa, wewe mbona umerudi? Ambia nimerudi, si ule mkate tena, ule mkate uliukula kweli? Ambia tulifika njiani tukabalikana ni mzito, kwa haukuiva vizuri, nikampa yule mwenzangu, mimi nikachukua ule wake. Sasa yale maneno yakamkera yule mfalme, lakini akajua huyu ni kwa sababu anamshukuru nani? Mungu. Kwa hivyo Mungu, kwa ile kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu, Mungu hakumwachilia. Ndio kile kilioka nimekihesabu kwa huyu kikaenda kwa yule jamaa. Kwa hivyo akamwambia wewe utakufa maskini. Sasa uwe na kumshukuru Mungu. Ukiamka ambie nakushukuru Mungu, umenipa uzima, nimeamka salama, niongoze kwa masomo yangu. Ukikaa hapa ukimaliza siku imeisha vizuri, ukaenda nyumbani, kama unalala mwambie Mungu nakushukuru umekuwa nami mchana kutwa, sasa ninapolala nifinike na uwepo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atende mema, Mungu azikuwa pamoja nanyi, awainue na watimizie matamanio ya mioyo yenu. Na tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaliinua, tunalibariki, tunalimidi jina lako takatifu tena asubuhi njema ya leo. Pokea sifa, pokea na utukufu kwa uaminifu, wema na rehema zako ambazo Jehova umeziachilia kwetu tangu muhula uliopita Bwana, katika likizo yote Mungu umetushikilia, umetubeba, umetutunza, mikononi mwako tumekuwa salama. Tumerudi tena Bwana ili kuendelea na muhula huu wa pili, mikononi mwako tunajiachilia. Wanafunzi hawa, watoto hawa, Mungu mikononi mwako ninawakabidhi. Uendelee kuwafunika na nguvu zako, wafunike na uweza wako. Bwana, usiwaondolee uwepo wako, bali usitiri uso wako kwao, ili wanaposoma Bwana uwape kufahamu, uwape kuelewa, uwape kukumbuka na kuyashika yote wanayoyasoma, ukazisafi na kuzitakasa njia zao. Baba, ukatembee nao katika masomo yao, ili Mungu unapowafanikisha Jehova na kutimiza malengo yao, Baba, wakalitukuze na kulimidi jina lako takatifu. Na kushukuru kwa ajili ya wazazi wao wanapotafuta kwa ajili yao, njia zao ziwe wazi na salama, uwafanikishe kwa kila watendalo, ili Mungu kila hitaji linalohitajika kwa watoto hawa Baba likapatikane na jina lako litainuliwa. Na kushukuru pia kwa ajili ya walimu ambao wamejitoa na kujipeana kuwashughulikia watoto wetu wa Bwana. Wacha Mungu kibali chako kiwe juu yao wanapojitoa na kujipeana kwa ajili ya watoto hawa. Bwana, ushughulikie familia zao na jamii zao, ili Mungu wakuone wewe ukitembea pamoja nao hatua kwa hatua, na Mungu utakapofanikisha maono yao na ndoto zao, Baba, hatutasita kuziimba sifa zako, na wakabidhi mikononi mwako, akawe na siku njema iliyojawa neema na rehema zako Bwana. Mungu, wafunike na uvuli wako mtakatifu, wakusiwe na madhara ya aina yoyote katika kucheza kwao, kukimbia na kurukaruka hapa na pale. Bwana, wawe salama mikononi mwako. Nakushukuru tutakapofika jioni njema na kurudi kwa usalama. Baba, sifa na utukufu Mungu ziwe zako, maana hatugusi utukufu wako, utukufu ni wa wewe Bwana. Mbingu na nchi na dunia yote imejawa na utukufu wako. Inuliwa, himidiwa, barikiwa, maana hakuna Mungu kama wewe. Katika jina safi la mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.